Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Assalamu alaikum wapendwa na mizani mahali popote mlipo. Taarifa tulionayo hii leo, tutakuleteni makala inayoonyesha sura halisi ya Marekani, hususa juu ya wale watu ambao au mataifa ambayo yamekuwa yakijiegemeza na kujiweka mikononi kwa Marekani, kuwa Marekani sio nchi ya kuaminika kufanya ushirika nayo, kwani wakati wowote na saa yoyote inaweza kubadilika na ikawa adui kwako kwa sababu ya kupoteza maslaha yao. Kitu kikubwa zaidi kuliko yote kwa Marekani ni maslaha inayopata Marekani upande wako, wala si urafiki. Wanayo maslaha ya kudumu, lakini hawana rafiki wa kudumu. Kadhalika leo tutazungumzia namna ambavyo mataifa ya magharibi yalivyojiweka mikononi mwa nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani katika kuendesha vita baina ya nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani kwa upande mmoja, zikishirikiana na Ukraine kupambana na Urusi. Lakini hii leo Marekani imegeuka na kuwa sasa inapigania Urusi na kuiambia Ukraine kwamba haina haki wala haina uwezo wa kushindana na Russia bila msaada kutoka kwa Marekani. Kwa hiyo sasa uongozi wa sasa wa Marekani uko pamoja na Rusia, lakini umeiacha Ukraine na kuiambia kwamba endapo itaondoa msaada wake, basi Ukraine haitokuwa tena na uwezo wa kuweza kufanya chochote dhidi ya Russia. Viongozi wenye mielekeo ya kimagharibi wa Ukraine waliipa mgongo Russia baada ya matukio ya mwaka 2014 na kuingia madarakani serikali ya kibaraka wa magharibi huko Ukraine kwa himaya na msaada wa pande zote za nchi za magharibi, hususan Marekani na Ulaya, na walitaka nchi hiyo kujiunga na muungano wa kijeshi wa nchi za magharibi NATO na Umoja wa Ulaya EU na kukata uhusiano na Urusi. Hatimaye hatua hiyo zimepelekea kujiri vita vya umwagaji damu na uharibifu mkubwa tangu mwishoni mwa Februari 2022 hadi hivi sasa. Sasa matumaini na ndoto za Ukraine za kujiunga na kambi ya magharibi zimesambaratishwa na mazungumzo yaliyogubikwa na mvutano kati ya Trump na Zelensky, marais wa Marekani na Ukraine mjini Washington, mazungumzo yaliyofanyika siku ya Ijumaa iliyopita Februari 28, 2025, wiki iliyopita. Mazungumzo ya kihistoria kati ya Rais wa Marekani Donald Trump na makamu wake wa Rais DJ Vance pamoja na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky siku ya Ijumaa Februari 28 katika ikulu ya White House yaligeuka kuwa mabishano makali kati ya pande mbili mbele ya kamera na vyombo vya habari vya dunia, ambapo Trump na makamu wake walimdhalilisha waziwazi mgeni wao, huku Trump akimfokea Zelensky kama mtoto mara kwa mara mbele ya waandishi wa habari katika ofisi ya rais wa Marekani. Itakumbukwa kuwa Zelensky alielekea Washington kwa lengo la kutia saini mkataba wa kukabidhi mgodi wa madini nadra ya Ukraine kwa Washington. Hali ilizidi kuwa tete baada ya rais wa Ukraine kujibu kauli za makamu wa rais wa Marekani JD Vance aliyekuwa kwenye mazungumzo hayo aliposema njia ya amani ni kupitia diplomasia na Rusia. JD Vance alisema unapasa kumshukuru rais kwa jitihada zake za kumaliza mzozo huo. Zelensky alisema kuwa Marekani pia inakabiliana na matatizo yake yenyewe na kwamba amesikia maneno haya kutoka kwa Putin, lakini Trump alikatisha maneno yake mara moja. Trump alimfokea Zelensky na kumwita na kumwambia, wewe haupo katika nafasi nzuri na huna turufu mkononi mwako. Unacheza na maisha ya mamilioni ya watu, unacheza kamari na vita vya tatu vya dunia, na unachokifanya ni dharau sana kwa Marekani. Unapaswa kushukuru. Rais wa Marekani aliyetaja matamshi ya Zelensky kuwa ya kukosa heshima, kisha akamtishia kwa kusema kama si silaha zetu vita hivi vingeisha haraka sana. Inabidi ukubaliane au hatutaingilia kati tena. Huna uwezo wa kutosha, huwezi kutuambia kama unataka kusitisha mapigano au la. Kufuatia mabishano makali ya maneno kati ya rais wa Marekani Donald Trump na makamu wake DJ Vance na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mbele ya vyombo vya habari mbalimbali duniani, Trump alimfukuza Zelensky na ujumbe wake katika ikulu ya White House mjini Washington kwa muda mfupi sana, wawe tayari wameondoka katika ardhi ya Marekani. Wa Ukraine walilalamikia kitendo hicho na kuomba mazungumzo yaendelee, lakini hata hivyo ombi hilo lilikataliwa. Zelensky aliondoka White House muda mfupi baada ya ombi hilo. Wakati huo huo, ikulu ya White House ilimtaka Volodymyr Zelensky kumwomba radhi Donald Trump, lakini alikataa kufanya hivyo katika mahojiano na Fox News, chombo cha habari chenye mahusiano na chama cha Republicans, na akamshukuru tu Rais Trump na wananchi wa Marekani kwa ujumla wao. Mazungumzo hayo yaliyojaa mabishano yamepokelewa kwa hisia tofauti ndani ya Marekani na kimataifa. Lindsey Graham, seneta wa chama cha Republican nchini Marekani, amemkosoa rais wa Ukraine akisema Zelensky anapaswa kuomba radhi, la sivyo Ukraine iitume mtu mwingine au ibebe dhima ya hatua hiyo. Katika upande wa pili, seneta wa chama cha Democratic Jack Reed amemkosoa Trump na serikali yake na kusema Trump na makamu wake JD Vance wanaieleza dunia kwamba Marekani si nchi ya kuaminiwa. Viongozi wa Ulaya wametangaza uungaji mkono wao kwa Ukraine baada ya mazungumzo hayo ya mvutano na mabishano makubwa kati ya rais wa Marekani na yule wa Ukraine. Dmitry Medvedev, rais wa zamani wa Urusi na naibu mkuu wa baraza la usalama la nchi hiyo, akasema kofi ambalo Trump na JD Vance walilomzaba Zelensky linafaa, lakini halikutosha. Tunaweza kusema kuwa kwa kuzingatia misimamo ya huko nyuma ya Trump, iwe wakati wa kampeni zake za uchaguzi wa rais mwaka jana au baada yake, na wakati alipoingia White House katika duru ya pili ya urais wake, ilitabiriwa kuwa anataka kumtwisha Zelensky matakwa yake na akubali hali iliyopo sasa na ikabidhi Rusia ardhi iliyovamiwa na Ukraine, yaani akabidhi karibu 20% ya ardhi ya nchi hiyo, na pia akubali kusaini mkataba uliopendekezwa na Trump wa kuipa Marekani mgodi wa madini adimu wenye thamani ya dola zisizopungua bilioni 500, mkataba wa kile kinachodaiwa na Washington kuwa kuidhaminia kwenye usalama wake na kumaliza vita vinavyoendelea. Lakini jambo hilo halikutarajiwa katika mkutano huo ni kusimama ngangari Zelensky mbele ya Trump kwa upande mmoja na kudhihirika hulka ya kiburi na kujiona bora Marekani kufuatia matamshi ya fedheha na ya udhalilishaji ya Trump na makamu wake Vance mkabala wa Volodymyr Zelensky, tena mbele ya kamera na vyombo vya habari vya Marekani na kimataifa. Kwa mwenendo huu, Marekani imeonyesha kuwa kitendo cha Marekani cha kujiona bora na kuwa juu ya nchi nyingine ni hulka ya kawaida ya viongozi wa nchi hiyo ambayo hawaheshimu nchi nyingine wala viongozi wa nchi hizo. Katika upande mwingine, uzoefu wa Ukraine na kufuata kwake kibubusa ahadi za nchi za Magharibi hasa Marekani na hatua yake ya kujitumbukiza katika vita na Urusi, huku ikisisitiza kupatiwa wanachama ndani ya NATO licha ya tahadhari za Rusia, jambo ambalo mwishowe lilipelekea kuanza vita kati ya Rusia na Ukraine, unaonyesha kuwa kuitegemea Marekani na misaada ya nchi hiyo hatimaye kunaweza kusababisha athari mbaya na za uharibifu kwa nchi mbalimbali, hasa ikizingatiwa kuwa Trump kwa kudai kuwa ni lazima Marekani imiliki madini ya thamani kubwa ya Ukraine na kwamba Kiev inapaswa kulipa dola zisizopungua bilioni 500 mkabala wa misaada ya eti thamani ya dola bilioni 350 ambayo Washington inadai kuipatia Kiev, inaonyesha kuwa Marekani licha ya nara na shaairi kubwa inazotoa kama nara ya kupigania uhuru, uadilifu na demokrasia kwa ajili ya nchi mbalimbali, lakini kidhahiri nchi hiyo inafuatilia maslahi yake binafsi zaidi, hususan maslahi ya kiuchumi. Kwa utaratibu huu tunapaswa kusema kuwa mazungumzo yenye mvutano mkubwa kati ya Trump na Zelensky ni sawa na kufikia ukomo njozi na ndoto za kupata amani, utulivu na demokrasia na ustawi wa kiuchumi kupitia njia ya kuzitegemea nchi za Magharibi, hususan Marekani na zile nchi za Ulaya zilizo nyuma ya satwa ya Marekani kijeshi na kisiasa. Haya ndiyo mambo ambayo yameifika Ukraine katika kuamini kuwa Marekani itafanya kila inalotaka. Zelensky alifika mjini Washington akiwa na imani kuwa matakwa yake yote ya kupata silaha na kupata usaidizi kutoka kwa Marekani yatakuwa kama ilivyokuwa wakati wa utawala uliopita. Lakini Donald Trump tayari amebadilisha mtazamo wa Marekani kuhusiana na vita vinavyoendelea kati ya Rusia na Ukraine, ambapo sasa Marekani inaiunga mkono Urusi na kwamba ili amani iweze kupatikana ni lazima Ukraine Ikubali kuachia maeneo yote yale ambayo Urusi imeyashikilia, na kwamba ndoto ya Ukraine ya kuwa siku moja miongoni mwa wanachama wa NATO itakuwa sasa imepotea moja kwa moja na kuondoa matumaini aliyokuwa nayo Zelensky katika kufikia hali hiyo ambayo mataifa ya Magharibi yalikuwa yanajaribu kutaka kuifikia ili kuweza kuimega Urusi na kuigawa vipande na hivyo basi kuihakikishia Ulaya kuwa na nguvu zaidi kuliko Urusi. Jambo ambalo Trump hakumung'unya maneno, bali amesema wazi kuwa nchi za Magharibi zote pamoja na Ukraine kwa pamoja hazina uwezo wa namna yoyote kijeshi kuweza kuishinda Urusi. Lakini badala yake Trump anasema ili afanye hayo, Marekani ifanye hayo, ni lazima mgodi wa madini yenye thamani yaliyo katika ardhi ya Ukraine ipewe Marekani 50%, ambapo katika mgodi huo Marekani itachuma kiasi cha dola bilioni 500 kama fidia kutokana na msaada iliyotoa kwa Ukraine wa dola bilioni 350, ikiwa faida juu yake ya dola bilioni 150 kama fidia kwa mchango wa Marekani wa silaha na fedha taslimu. Marekani inatazama zaidi maslaha yake kuliko kitu kingine, na Urusi bado imesimama katika nguvu, hasa baada ya kuwa inaungwa mkono na Marekani, na hilo ni jambo litachukua muda takriban miaka 4 hadi pale ambapo Trump atamaliza muda wake wa miaka 4. Endapo atakuja rais mwingine mwenye msimamo tofauti, basi hayo yatajulikana baada ya miaka 4, lakini kwa sasa Marekani i pamoja na Urusi na hakuna njia ya kuweza kubadilisha msimamo huo, kwani Ulaya kama Ulaya peke yake haiwezi kusimama na kuishinda Urusi kwa mujibu wa Marekani ambaye ni kinara wa nguvu za kijeshi kote duniani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.